Hello, hello guys, it's a girl hii na leo tuko maeneo fulani. So guys, vile unaangalia tuko na mgeni, tumeona story yake inatambaa pale mtandaoni na leo tukaamua kumtafuta tujue shida iko wapi. So guys, tutakuwa tukialika mgeni wetu wa leo atuambie majina yake na atuambie hii story yenye tunaona kwa mtandao. Mambo mam?
Poa,
Ya, unaitwa nani?
naitwa Esther Munyiva,
Mhm.
naishi Pipeline, nimezalika Makindu, Mombasa Road.
Mhm. Mhm. Ya, kuna story mam tunaona ina trend sana pale mtandaoni, unaomba usaidizi, usaidiwe kwa sababu tunaona mtoto wako ako rehab. Unaweza tuelezea hii story? Mhm.
Ni mtoto first born wangu, mi ni mama watoto wanne, niko na huyo kijana na wasichana watatu.
Aha. Mhm.
Ule kijana amefika mahali akakuwa affected na drugs, na nikawa nimempeleka pale rehab kwa maana alikuwa affected sana, hata alikuwa anajikojolea, na nikawa nimempeleka Mathare pale, daktari walikuwa mgomo, nikaadvaisiwa kumpeleka rehab ya private.
Mhm. Aha.
Kampeleka mahali pale, kilio changu nalilia Wakenya ni kwa ajili ya bill, kwa maana sina uwezo wa kumlipia.
Mhm.
Mi nafanya kazi ya nyumba, mzee wangu ameandikwa kukata mboga.
Mhm. Kidogo sana ni kuregesha hapo nyuma. Hii shida ulianza kuona lini mtoto wako ameanza kutumia drugs?
Shida niliona last year but one, lakini sikujua anatumia nini.
Mhm.
Ile kitu nilishuhudia na macho yangu kabisa ni bangi, na akawa kuna wakati alikuwa ananuka nguru, sikuiona, lakini nikimuuliza aniambia ni chupa alikuwa anaokotea pochi mahali.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hapa kukuja kukua serious, sijui alitumia nini, kwa maana ni mtoto alikuwa amekataa shule kutoka 2020 na akakuwa anapotea akiwa shule, alikuwa anaenda anafika shule, saa ingine anaweza toka akuje lunch na hata rudi hiyo shule na hata kuja lunch, na anaweza kaa wiki akae hata mwezi simuoni.
Mhm. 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 Mhm.
Nikaa na advisiwa nimtoe maeneo town, lakini sina mahali naweza mpeleka, kwa maana mahali nimeoleka nilikatalika, na kwetu pia sina mzazi wa mama, ni baba lakini huwa hashughuliki.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sina mahali nilikuwa naweza mpeleka nimfiche na zile vikundi ako nazo huku. So
Na mtoto ako na miaka ngapi?
ako na 17 ya half.
Umesema mahali ulikuwa umeoleka ulikatalika. So inamaanisha mnaishi huku Nairobi na bwana yako?
Tunaishi Nairobi na bwanangu, hatuna mahali tunaweza enda tuite ni ushago kwetu, tuko tu hapa sisi na hatuna kazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Na kwani kwenu hakuna siku, mko na kwenu, uko na baba, uko na mama.
Niko na baba, sina mama na sina sister. Nimezalika na vijana 9 na hata wao hawana uwezo. Pale kwetu babangu aliuza shamba, imebakia kidogo, na mahali pale kuna mdogo wangu. Wale wengine wametapakaa tu, kila mtu akitafutia familia,
Na hata ukiwaambia hii story ya mtoto wako si hawataki kukusaidia ama kunaendaje?
hawana uwezo,
Oh, hawana uwezo.
hawana uwezo wa kunisaidia.
Na mbona tumeona kwa ukisema ati hata huyo mtoto wako akitoka rehab hutaki akikaa hapa na wewe hujui ataenda wapi, si utuelezee hiyo nini?
Ndio nalilia Wakenya nipate kusaidika, hata nimtoe huku, naweza mpeleka mahali anaweza hata somea, hata kaa ni college, akili yake ikirudi vizuri. Lakini akuwa ametoka hii maeneo, asahau zile ngurupu anakuanga nazo hapa, wale anafuta na hizo vitu. Ndio naomba hiyo msaada nipate kusaidia ule mtoto, kwa maana hata nikimtoa hapa kumpeleka pale, alikuwa mtoto alikuwa serious, nilikuwa nimemfunga na kamba, nilikuwa nimelipia wanaume watano kumfikisha mahali pale, alikuwa serious.
Okay, umesema kuna dawa yenye uliambiwa alikuwa anatumia.
Ni daktari walisema kuna dawa anatumia cocaine tembe, dawa ya kulevya.
Na ndizo zimechangia kumharibu akili kabisa.
Umesema huyo mtoto wako hakuwa anajielewa, anajikojolea, sijui anasimama wapi, sijui anacheka peke yake. Hebu tuelezee hiyo side.
Ule mtoto ndio nianze kujua ako na mashida, alianza kucheka. Kama ana watch TV unashtukia anacheka, anagonganisha mikono. Nikimwangalia anakuwa serious, anarudisha akili kwa TV. Anakaa saa ingine anaangalia wandogo zake anacheka. Pale ndio nilijua kuna shida, na akakaa akafika mahali hakuwa hajielewi, hata anasimama kwa mvua. Kama jua imewaka anashinda mahali pale, kumuingiza kwa nyumba mpaka nimuingize usiku, nifunge na kufuli mahali pale, hakuna kutoka tena mpaka asubuhi. Nikiamka niende hiyo kazi yangu naendanga ya nyumba 5, na yeye anakanyanga nje, anashinda hapo, nakuja kumweka kwa nyumba tena hiyo usiku.
Na umesema unataka usaidizi, pengine pale kwa hosi unadaiwa pesa ngapi?
Mahali pale kumwadmit kuna ile nililipa, nimebakisha 180,000.
Mhm.
Ndio naomba Wakenya mwenye atafikiwa na hii kilio yangu apate kunisaidia. Nalilia sana Eric Omondi, popote ulipo, sikia kilio changu kama mama. Nina mtoto ako secondary, pia sina uwezo wa kumlipia. Naomba tu usaidizi ule mtoto asaidike, nione amerudi sawa na amesaidika maisha yake ya baadaye.
Okay, mama umesema kuna mtoto wako mwingine ako secondary na ulilemewa akiwa primary akachukuliwa na watu. Hebu elezea watu hiyo part.
Ilifika nikakuwa sina uwezo wa kumsomesha akiwa primary, na kukajitolea tu dada fulani akanisaidia kumchukua kumpeleka kwa boma yao, akaenda kusomea mahali pale, na ikafika mahali penye alifanya class 8 alikuwa amepita, nikaitwa kule nitafutane na wakubwa, sikuwa na fare.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa amefika mahali amepelekwa shule, sijui mahali yako kwa sasa, sijui mahali yako. Hata nipate usaidizi naweza mrudisha kwa mikono yangu nipate kumsomesha.
Hujui mwenye alichukua mtoto wako? Aha.
Namjua lakini sijui mahali alipelekwa secondary, sijaielezewa mahali yako.
Na unaongea uongeangi na yeye?
Ilifika mahali connection ikakuwa na shida, nikipiga simu haichukuliwi na nikanyamaza juu sikutaka kumharibia masomo.
Mhm. Na hujawahi omba usaidizi wa kunini mwenye sasa alimchukua kumuulizia mtoto mahali yako, unataka kuongea na yeye?
Sikuulizia juu ilifika mahali nikimpigia simu hashiki, na sikutaka tuanze kugombana.
Mm. Mhm.
Nilitumia hekima na nikasema Mungu anajua ni uzao wa tumbo yangu.
Ni msichana ama kijana?
Ni msichana ndo anafuata huyo kijana sasa.
Na ako na miaka mingapi?
Ako 13 years.
Yeye ni mdogo sana. So mom anaomba usaidizi wenu. Wakenya tunaomba msaidie huyu mama aweze kupata mtoto wake, amtoe pale hosi. Anadaiwa 180,000. Eric Omondi tunakulilia usaidie huyu mama atoe mtoto wake, na pia aweze kupatana na huyo mtoto mwingine ako shule, alichukuliwa na mtu, then vile alienda akamfungia simu, wakakata hiyo connection ya kuongea. So huyu mama ako hapa anataka usaidizi wenu, ajui mtoto wake anaendelea aje na ni mtoto msichana. Aongeangi na huyu msichana na mnajua mtoto msichana ni mtoto wa kukaa karibu na mwanamke na mama, juu msichana anakuanga na mambo mingi, msichana kuna vitu zingine pia anatakanga mzazi wa kike. So guys, tunaomba usaidizi wenu huyu mama asaidike. Hebu aongeleshe.
Okay, kidogo Madhi, before uwaongeleshe, huyo mtoto wako wa msichana umesema akiwa primary uliachana na yeye siku gani?
Alikuwa class 5, ndo akaenda huko akaenda kusomeshwa.
Ehe. Eh, eh,
Vile amefanya 8, results zikitoka alikuwa kwa mikono yangu kwa sababu aliambiwa akuje huko.
eh,
Nikaambiwa niende na yeye, results zikitoka tujue venye atasaidika.
eh, eh,
Mimi nilikosa fare kabisa juu nilikuwa na huyu mtoto mdogo, nilikuwa maternity, sikuwa natafuta pesa.
eh.
Wakati niliona mvurutano imekuwa mingi, niliambia msichana, enda uchukue vitu zako ukuje, kama utapata usaidizi utasoma, ikikosekana ni this year, ni this year.
Ilikuwa mwaka gani hiyo? Oh, ni this year. Na unasema uliishiwa na school fees akiwa class 5. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwanga 2020.
2020 ndio wakachukua mtoto wako wakaenda kumsomesha,
Ndio niliombwa pale asaidiwe kusomeshwa
na akaenda akasaidiwa kutoka 20
2020 mpaka afanye class 8 2023.
mpaka 2023. Na hiyo kutoka haende akajoin form 1 haujawahi muongelesha tena.
Sijai muongelesha, sijui mahali anasomea, sijui kabisa.
Na ukiwapigia simu.
Nilipiga nikaona ichukuliwi na mimi nikaacha sababu stress zangu ziko kwa huu mgonjwa.
Na huyo mwingine mwenye ako secondary, unajua hao watu wenye walimchukua, unajua mpaka kwao.
Nawajua na kujua.
Na ni nini inakuzuia kwenda kuona mtoto wako?
Sababu mi nilishindwa venye nitafika mahali pale, ukipiga simu haichukuliwi, saa ingine hufai kukua kuonyesha watu ati uko chini sana, nilinyamaza tu. Juu mimi ni uwezo nilikuwa sina, na wakaona wampeleke shule kama sijui. Nilisikia tu kilio kama mzazi na ile machozi mimi nikasikia imeniuma sana, kwa sababu wangenielezea waniambie mtoto ameenda mahali fulani amesaidika hivi na hivi juu alikuwa amepita. Nilisikia hiyo uchungu na nikasema sitashinda nikifuata, wacha nikimbizane na huyu mgonjwa, akipona nitashughulika.
Na umesema uko na watoto wanne. Maybe watu pale kwa comment section wanaweza kuwa wanaulizia ni kwa nini uliongezea mtoto mwingine na unasema hauna uwezo au kukuwa na uwezo.
Hapo siwezi sema juu mtoto tu ni baraka na nilipata kijana, sikuwa na kijana huo wakati, lakini nina watoto wameniacha wawili. Mahali pale kwa wale wameniacha kuna kijana aliniacha.
Aya, unasema kukufa ama? Aya, uko na watoto wengine walikufa?
Wawili
Walikufa wakiwa wadogo ama wakiwa kwa tumbo?
wandogo. Huyu mmoja nilifanyiwa CS 2014 akaaga. Ndio nikajifungua msichana niko na yeye, nikajifungua sasa huyu mdogo niko na yeye. Naweza sema tu watoto ni baraka.
Ebu ongelesha Wakenya, maybe uwaambie kitu, maybe uongeleshe, kuna wazazi wengine wanapitia shida kama hiyo yako. Unaweza taka kuwaambia aje before mtoto afikie mahali kama ule wako kwenye alikuwa amefikia.
Mi naweza sema tu mzazi mwenye anapitia kama mimi, tujipee tu nguvu, tuendelee kuombea watoto, sababu hata ule wangu mahali imefika ni kumwombea, nimemwombea sana, angekuwa ashauawa ule mtoto, kwa sababu ilifika mahali anatoa karatasi kama proforma, anaenda akidanganya ni za shule, ako secondary pale Tasia, na ni kitu nikakuwa nafuatilia sana, anaenda akichangisha huku kwa manyumba, anabisha milango akiomba zile pesa, nikidhani ndio zilichangia kutumia zile drugs mpaka akaharibika. Ni mtoto alikuwa sijui ni nani alikuwa anampea ile uwerevu. Naweza sema tu tuombee watoto isifike mahali nimefika, kwa sababu nalia sana.
Aja, kuna kitu umesema hapo, nimekuwa nikiona watoto wakichangisha wakichangisha.
Mm. Mm.
Pia wewe
Nimekuwa nikiona watoto wakitembea kwa maploti wakichanga do.
So ule alikuwa na hiyo karatasi, nikakuwa nikiipata nararua, kwa sababu ni mtoto, hata uulizie plot nimeishi.
kwa hivyo mtoto wako alikuwa hivyo?
Mimi ni mama nakuanga na vita sana, na atandikanga watoto wangu. Ule mtoto hata kufikia pale, siwezi ambiwa ati nilimwachilia. Ni mtoto nimechapa sana. Nilikuwa nikipata ile karatasi nararua na naripoti pale posti pia.
Mhm.
Nimeienda posti na ripoti ile juu ilifika mahali nikaona kupitia hizi karatasi itafika mahali aanze kushika vitu za watu. Ni mtoto nimejaribu kusaidia na njia zote. Ni venye siwezi mwachilia juu ni mtoto wangu. Nakimbizana na yeye mpaka nione amejielewa na maisha yake imerudi imekuwa sawa.
Kwa hivyo umesema bwanako anafanya kibarua ya kukatakata boga hapa tu Nairobi.
Na hiyo pesa ndio bado mnalipa nyumba nayo, mnalipia watoto school fees nayo.
Saa ingine majukumu mingi ni mimi imekalia, kama wale watoto kuvaa, saa ingine nalipa ile rent, kwa sababu mzee wangu ile atapata, tutakuja tukule hiyo siku tu, ni chakula. Saa hii venye maisha iko juu, mimi ndio nishughulike, nijue vile ndalipa ile nyumba hao watoto wavae, wasome. Saa ingine hata huyu mwenye ako shule inafikanga mahali anakaa kwa nyumba, nakosa school fees.
Umesema huyo mtoto wako ako hospitali wapi haswa? Maybe kuna watu watakwambia, watakupigia simu, maybe hata wakutumie fare wakwambie mpatane huko.
Ule mtoto ako pale, ukipita KU University, unashukia hapo, unaingia na barabara inaingia na huko ndani Kiambu, hiyo rehab inaitwa Nuru.
Naitwa Nuru.
Nuru Rehab.
Na tangu uende kumuadmit, umeenda huko kama mara ngapi kuona mtoto wako?
Mara ya kwanza niliambiwa nikae 2 weeks ndio awekwe ile shindano, alale ndio aamke kama anajifahamu. So nikakaa wiki 2 ndio nilimmeet mara ya kwanza last Sunday.
Kwa hivyo ulienda kumuona?
Nilienda kumwona ndio nikakuta ameamka, amenifahamu, amejua mimi ni nani. Akienda mahali pale hakuwa ananijua.
Oh. Na maybe kama watu, kwa sababu unasema unakuanga kazi ya nyumba, maybe kama watu watataka kukupea kazi ingine kubwa kubwa, juu kuna watu watakuitia ya 15,000, lakini upate huwezi enda juu ya huyu mtoto wako mdogo, ama hapo unaona aje?
Siwezi kosa namna ya kufanya, nikipata mahali naweza saidika.
Eh.
Mtoto wangu najua penye atakaa.
Na sasa ungetaka kuambia, nimeona ulikuwa umetafuta Mike Sonko, unatafuta Eric Omondi, unatafuta Karangu wa Muraya, ungetaka kuambia aje?
Ningetaka kuwaambia popote walipo, nimewatafuta hadi TikTok kila mahali. Nimetapeliwa pia nikiambiwa nitumie 50 na mtu hapo akiniambia anasaidia. Nikitafuta huyo Eric, huyo Sonko, nimewatafuta sana. Ningetaka kuwaambia popote walipo wasikie kilio changu kama mzazi. Nalilia sana ni kwa ajili ile bili ya pale hospitali nipate kusaidika. Pia mwenye atasikia ameguswa na kilio changu anaweza nisaidia.
Na umesema hakuna mtu anakusaidia saidi ya kwenu na saidi ya bwanako.
Saidia kwetu ya kina mzee hakuna mahali nasaidika kwa sababu kwetu hatuna uwezo. Kwa kina mzee ndio wako na uwezo, lakini huko nilikatalika, hawanitakangi huko.
Acha nikuregeshe nyuma kidogo. Umesema umetapeliwa sana. Unaweza tuelezea kwa undani vile umetapeliwa?
Kuna huyu niliambiwa nitafute, anaitwa sijui Ndani Wema.
Mhm.
Oh, Dan Wema namjua.
Yes, alafu
Mahali pale niliambiwa nitumie chochote uko nacho hivyo maswali maswali.
Dan Wema alikwambia hivyo. Mhm.
Nilikuwa na soo kwa simu juu natafuta usaidizi, na hiyo siku ndio nilikuwa nimeambiwa nisipotuma pesa mtoto anasimamishiwa dawa.
Mhm.
Na juu nilikuwa nimeambiwa ule anasaidianga, nilimtumia so nilikuwa naye.
Mm. Yeye mwenyewe vile ulimpigia simu ndiye alikwambia unimtumie so.
Tulikuwa tunaongeleshana kwa chat Facebook na nikamtumia, akaniambia naelekea Nakuru, hana chochote.
Mhm.
Kama niko na chochote naweza msaidia, akifika mahali pale atanipigia simu tuongee.
Aha.
Anaweza kuwa yeye ndio msaada wangu.
Aha.
Na pale akanyamaza hivyo, na sababu mimi ni mtu nimeokoka, siwezi anza kutusiana ati na mtu, nilinyamaza tu na nikamblock.
Dan Wema. Dan Wema ulifanya vibaya na tunaona pale wewe ni mtumishi wa Mungu unakuja kutuambia una nini, unasaidia watu pale TikTok. Kumbe ni ukora. Ivano, hii uko na maoni gani hapo?
Mm.
Dan Wema anatudanganya pale kwa TikTok anasaidia watu. Kumbe anapiga watu ukora hapa.
Na ulimtumia hiyo 100?
Nilituma 100 ikaingia kwa dada, naitwa Hilda.
Si alimwambia
Hapana, basi huyo ni maybe ni mtu anatumia jina.
ni
Na mahali pale yeye akanitumia message akaniambia asante nimepata, naitwa Ndani Mwema.
Hebu utatupea namba yake.
Aya, sio yeye basi, huyo ni mtapeli.
Huyo sio huyo ni mtu anatumia jina yake maybe.
Huyo ni tapeli. Eh.
I think siwezi jua, lakini juu natafuta msaada, unajua
Okay, alafu kitu ingine maybe kama kuna mtu atataka kukufikia, unaweza peana namba yako kwa media ama unaogopa, na useme maybe location yenye uko, useme mahali mtoto wako amelazwa.
Naweza peana namba ni 07 16 81 24 18.
Hebu rudia tena.
07 16 81 24 18.
Na unakaa wapi hii Nairobi?
Mi naishi Pipeline.
Oh, unaishi Pipeline?
Mm.
Oh. Yeah, so guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly, kama kuna mtu angeweza kusaidia hii familia, maybe angeweza kuokoa huyo kijana mwenye amekuwa affected na hizo dawa za kulevya, akuje tu asaidie na we will really appreciate.
Yeah, so guys, mmesikia huyu mama vile amewaeleza story yake. Anadaiwa 180,000 na amesema hana uwezo. Hata yeye mwenyewe ukimwangalia tunaona hana uwezo. Guys, tunaomba usaidizi wenu Eric Omondi, tunaomba usaidizi wako. Huyu mama mtoto wake aweze kutoka pale rehab, anadaiwa, then anaambiwa na madaktari asipolipa pesa mtoto hatapewa dawa. So guys, tumsaidie huyu mama na tubarikiwe. Thank you guys for watching and tupatane tena kwa next video. Bye bye.